Tulipi inatubana sana. Mara ya kwanza tulikuwa tunapandia kutoka Mbabala 1500, sasa hivi imeshakuwa 2000. Huku tukija mjini shilingi 700. Yaani tukienda kwenda na kurudi inatubana sana, faida inakuwa kidogo.
Labda nini kifanyike?
Watupunguzie nauli, tunaomba watupunguzie nauli.
Kutoka Mbabala huku ukipanda mpaka stendi mpya 700 kwa 500 ya nauli hiyo. Sasa tunasema sijui mafuta yamepanda bei.
Kwa mmejipangaje sasa nyie?
Sasa tunajipangaje? Sivyo hivyo tu tunawasikiliza wenyewe.
Aidha, baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto ikiwemo bajaji na bodaboda nao wakawa na maoni tofauti juu ya suala hili la kupanda kwa nauli.
Wamiliki wa bajaji na madereva tumenufaika kwamba kutokana na kupanda kwa nauli ya daladala kutoka shilingi 500 kwenda 600 kumetupa unafuu zaidi kuwa na tofauti kidogo ya nauli ya bajaji na daladala, kwa sababu sasa hivi sisi bajaji kwenye mkorogo ni shilingi 1000 kwa kila abiria. Kwa hiyo abiria anaona ni bora atumie 1000 apate wepesi wa kuwahi safari yake kuliko kusubiri daladala kwa ajili ya 600 tu, ambayo tofauti yake ni shilingi 400 tu.
Sawa, lakini ninachokwambia hivi, yani kwamba yani hasara bado iko pale pale, sababu abiria ishakali unampeleka kwa buku. Leo hii ukimwambia 1500 hawezi kuelewa. Kwa hiyo utashinda tu umekaa ukiwa unawakataa abiria. Kwa hiyo itabidi uende tu hata kwa hasara hivyo hivyo.
Dodoma TV imefika katika ofisi za LATRA jijini Dodoma kutaka kufahamu utaratibu wa bei za nauli za daladala hususani katika jiji la Dodoma upoje, ambapo hapa afisa mfawidhi LATRA jijini Dodoma Bwana Ezekiel Emmanuel anafafanua zaidi juu ya bei za nauli mpya kwa sasa.
Sasa ina maana mtu atakayepanda kwenye njia ambayo umbali wake hauzidi kilomita 10 nauli itakuwa ni shilingi 600. Kwa hiyo ina maana mtu akipanda kituo kimoja akaenda kushukia kituo kingine, nauli ya daladala itakuwa ni shilingi 600, na atakayepanda kwenye umbali ambao uko ndani ya kilomita 10 shilingi 600 hiyo hiyo. Lakini atakayepanda daladala ambayo inaenda umbali unaozidi kilomita 10 nauli itakuwa ni shilingi 700, na kila kilomita itakuwa inaongezeka katika mtiririko ambao mamlaka imeweza kuutoa. Lakini nauli za mabasi ya masafa marefu zimeongezeka kutoka nauli ya mwanzo ambao sasa hivi kuna mabasi ya masafa marefu ambayo yanakwenda mikoani. Tuna magari ya aina mbili. Kuna magari ya daraja la kawaida na kuna magari ya daraja la kati. Kawaida tunaanza kuangalia kuna barabara za vumbi, magari yanayotoa huduma kwenye barabara za vumbi ambayo nauli yake kwa kilomita moja itakuwa ni shilingi 53 na senti 32 kwa kilomita moja. Lakini kwa magari ya daraja la kawaida ambayo yanatoa huduma kwenye barabara za lami, nauli yake itakuwa ni shilingi 48 na senti 47 kwa kilomita moja. Tunaona hapo kuna kwenye
Kutoka Dodoma, Tadei Tesha, Dodoma TV.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV.